Bunge hoye! Bunge hoye! Bas. My names are Mheshimiwa Mr. Robert Makoha Wangoho. And for the few who might not be knowing me, I'm the official elected president Bunge la Mwananchi, Nakuru Manyatta. Now, to begin with, Mr. William Samoei Ruto, we are aware about the scheme that you have towards the schools in Kenya. You are in the process of abolishing all boarding schools. That is the work that you secretly gave to the task force, the education task force that completed their work yesterday at night at 12 noon. Wewe watu wamepeana 24 billion instead of 28 billion shillings to the schools. Jana unataka kuabolish boarding schools, unataka watoto wakuje nyumbani wakule nini? For the few day schools that we have, watoto hawana school fees, watoto nyumbani hawana chakula. Mtoto akienda shuleni ndiye anaona atapata lunch at least akule. Wengine wana extend after games time, hawaendi nyumbani, wanasoma kidogo na wanapewa githeri yenye ilibaki lunch time wakule, ndio waende nyumbani walale. Na wewe umeanza kusema hatuna abolish all boarding schools in Kenya. You want to make our schools miserable. You want to turn around the educational system to become vulnerable, such that we don't produce good citizens of Kenya as we used to do so in the previous curriculum of 844. How can Machogu promise that the schools will be provided with 28 billion? Maisha imepanda kwa shule zetu, and then mnapeana very late hiyo pesa, and then hiyo pesa haitoshi. What is the purpose of that? Kuna chakula yenye wanafunzi washakula, kuna matenderers washapea mashule stationaries before mdisperse hiyo pesa, and then you pay them very late and you pay with a deficit of 4 billion shillings. Tunajua tukikuja kufanya auditing tutapata mumeandika mlipea secondary schools na primary schools 28 billion shillings, lakini jana yenye tuliona kwa kamera ilikuwa ni 24 billion shillings. Hiyo mchezo tunaijua sana. I don't think that we are fools. We are awake, and should you attempt to make the education system lame, we are going to be on your neck. And remember, there is a day that you are also going to retire. The likes of Jacob Zuma, the likes of Donald Trump finished their terms very well, but later on, the law is on their neck. So just know wherever you are that you are not an exceptional when it comes to Kenya. Continue breaking the law, continue threatening the members of parliament, continue capturing important institutions like IEBC, like Registrar of Political Parties, like COTU, like the DCI, like the DPP. But your time will come when you have to explain to these Kenyans you are undermining. That is one. Moses Wetangula, wewe tunasikia ukishapewa ukule ushibe, hunanga shida yoyote, utakubali kuvunja sheria yoyote ile. You are elected to be the Speaker of the National Assembly. I overheard some of your supporters claiming that you are the third in command. Yes, you may be the third in command, but that one does not mean that you are there to breach the Constitution of Kenya. Article 20, Section A says that once the person holding the position of the chief whip, the deputy, I mean the chief whip minority, Coerces with other political parties apart from the party that elected her, that person is stamped to be unfit. And therefore, when you claim that your hands are tied up, unamaanisha nini? Sabina Chege ni mtu wa Azimio la Umoja, alikuwa elected, alikuwa nominated by Uhuru Kenyatta wa Jubilee, anakuja anajoin Kenya Kwanza, and then the moment we replace her with Mark Mwenje, wewe unashindwa kumuondoa kwa house, and then you end up suspending the likes of Millie Odhiambo. That is a breach to the constitution of Kenya. You are a neutral leader in that position of the Speaker of the National Assembly. Don't begin coercing with the Kenya Kwanza regime. Don't begin getting orders from President Ruto to sabotage your ruling of the house. Sabina Chege kama ameenda chama ingine, hata ako na bahati ni nomination alipewa akakuwa hapo. Kama angekuwa alipigiwa kura na mwananchi, tungekuwa tushaitisha by election. And the likes of Jalango pia tumewangoja tu, tunajua mnaenda kupitisha hiyo bill. Hatutakubali watu kama hao. Tunanyima vijana wenye wanajiweza kusimamia wananchi nafasi. Nyinyi mnapewa ticket ya ODM, mnapewa ticket ya Jubilee. Mkifika kwa National Assembly mnatuambia mnafanya kazi na serikali. Serikali, you don't need to bootlick it before you are given development in your area. Your constituents are entitled to development whether they voted for the president or not. Kwa hivyo, members of parliament, mnafuata Ruto na mlichaguliwa na wananchi. Nyinyi ni washenzi sana, and we are not going to sit back and relax. Tunawaona sana, tunawaona sana, na wakati wenu unakuja. So by next week Tuesday, tunajua parliament itakuwa imepokea hiyo finance bill, na the likes of Gachagua bado wanaambia journalists kwamba ati wana incite the public. Sasa journalist is a neutral person. How can you say that by a person covering the news, that person is inciting the public? How can you say that when the opposition leader plays his role of overseeing the government, of putting the government into check, you say that he is inciting Kenyans? Kenyans have incited themselves already because of the high cost of living, because of their public participation not being taken seriously. You are taking them for granted. So just know that the citizens of Kenya already are incited amongst themselves. That's to mean maandamano ike inakuja na mtaanza kulia. Tutakuwa tunaamka asubuhi tunaona tauni zote itakuwa ni uwanja. Afadhali murekebishe mambo before yazidi unga. So that is the message for today, and I'm not going to add anything. My advice to members of Bunge la Mwananchi Nakuru and beyond Nakuru, nilikuambia utafute chupa ya maji ya plastic, uweke maji yako vizuri, ungoje siku ya maandamano. Mimi ndio nitakupigia firimbi ya Nakuru. Nikishapiga hiyo firimbi, tunatoka sisi wote na marafiki zetu wote ambao tunaenda kupigania maisha ya Wakenya wenzetu. Tuko pamoja? Yes, we are not turning back because sometimes watu wengine dawa yao sio mazungumzo. Watu wengine walizaliwa na nywele ngumu kama steel wire. Ukijaribu kumwongelesha na mdomo hamutaelewana. Mtu kama huyo, kama ni mshipi, toa mshipi, rarua yeye mshipi, ndiye ataerevuka. So this government, mshipi ya Ruto ni maandamano. Tuko pamoja, kwa sababu huyo sio mtu naongelesha na maneno akasikia. Otherwise, thank you very much for coming. It means Sisi wote tunapitia shida kama Wakenya, si namna hiyo? Thank you very much. Karibu tena, na tulisema hivi, ukiwa na job ulizia mwenzako, unaweza fanya job fulani. Tuko pamoja, sababu sisi wote tunapitia shida moja. Na wewe ukipewa nafasi ya kazi fanya tafadhali, kwa sababu sisi ni mandugu hapa, na tukiwa hapa be a brother's keeper. Hatuko hapa kuincite wenzetu, tuko hapa kupigania haki yetu, kwa sababu iko kwa katiba ya Kenya ya mwaka wa 2010. Tuko pamoja. Thank you very much for coming and may God bless you.